Wamepotea tangu mwaka jana. Watoto hao ambao walikuwa majirani katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi walikuwa katika nyumba ya kuhifadhia watoto ya Emmanuel mtaa wa Kayole Soweto. Na kama anavyotuelezea Mohamed Awal, kurudiana huku kwa wazazi na watoto wao ni hatua ambayo imefanikishwa na mitandao ya kijamii.
Busu, pambaja na busu zaidi zilitumika angalau kufunga pengo ya maneno ambayo hayakuweza kutamkwa wakati mama na mwanawe walipoonana mwaka moja baadaye. Kwa mama ya mtoto huyu Khali Ibrahim, zaidi ya siku 300 za kukosa usingizi zilikuwa zimefika kikomo.
Markaan dareemay waan farxay, caloosh baa ii qabowday.
Wakati niliona mtoto wangu nilikuwa na furaha ya mito mito sana. Wakati mtoto wangu alipotea, wakati wote sikuwa nalala, like sikuwa napatanga usingizi, so nikasikia raha, ile machungu yote nikalia hapo, alafu nikamtabasamu mtoto wangu, alafu nikafurahia.
Isaac na Felix walipotea nyumbani kwao mwaka uliopita. Marafiki hawa wawili wakiwa na umri wa miaka 4 na 5 mtawalia. Jioni hiyo ya mwezi wa 4 mwaka jana, kiza kilivyozidi kuingia ndivyo walivyozidi kutembea na kufika katika mtaa wa Kayole, takriban kilomita 16 kutoka nyumbani kwao.
One of the children called Isaac could tell us that their place is Mukuru kwa Njenga. So we started to think on how to link Soweto and Mukuru kwa Njenga. It's a long distance for such a small child. But we realized when we talked to the police after 1 month, there was no report of the parents. Nobody had come to claim, even after a month.
Caroline Kemunto, mamake Felix Ochieng, hakusaza nafasi ya kumpakata mwanawe, huku macho yake akimtazama mara kwa mara kama anayehakikisha kuwa hii si ndoto kitandani. Machozi yakimlengalenga, Kemunto anajua wazi hii ni fursa ya pili ya kuishi na mwanawe.
Sitampea nafasi hata ya kuenda kutembea, kwa sababu sasa unajua ni ile, unajua kitu ikipotea ama yani kuwa experience. Unaona sasa nimekuwa experience, sasa sitarudia eti mtoto aenda acheze nimalize dakika moja bila kumwangalia.
Mtandao wa kijamii ni sawa na panga ya ncha mbili, huleta madhara ama faida. Kwa Taslima Mohamed na Adan Salanei, mtandao wa kijamii ni chombo maalum cha kuleta manufaa kwa jamii, na kuunganishwa kwa watoto hawa na wazazi wao ni matunda ya kutumia mtandao wa kijamii vizuri.
I prayed to God that if this child mother is somewhere, I just hope that she will be able to like get her child. So I was so happy.
There is nothing more better and more promising than giving back to the people. It doesn't cost much to facilitate someone to come and see the bigger picture, and actually the element of seeing, reuniting her son was priceless. So we could not see any other cost as a cost.
Kama walivyofikishwa katika kituo cha polisi cha Kayole miezi 18 iliyopita, leo hii wanarudi katika kituo hiki. Ila mara hii serikali itawakabidhi kwa wazazi na sio katika nyumba ya kuwahifadhia watoto. Muhammad Awal, KTN News.
Licha ya makali